Yesu na kwa Mungu, kifo ni faida. Kifo kina nafasi katika maisha kama vile maisha yanavyokuwa na nafasi katika kifo. Na mimi kwa kweli, kama tungekuwa hatufi, kitu cha kwanza ningefanya nisingekwenda kanisani.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Nikiangalia takwimu, kwa mtu aliyezaliwa mwaka huo anaweza, na kama nikikosea mtanisamehe, akawa ameachana na sisi akiwa na umri wa miaka 88. Haya ndio nilikuwa nasema kwamba naomba msamaha. 89. Miaka 89 ni miaka iliyoshiba. Ni miaka ambayo huwezi kumwangalia Mungu tena kumwambia kwa nini umetuondolea baba huyu. Na sisi Waswahili, mtu wa sampuli hiyo tunasema ameficha uso, sio kwamba ameondoka duniani. Na Baba Askofu, nyewe ndio mmetufundisha mkatuambia kwamba kwa Bwana Yesu na kwa Mungu kifo ni faida. Na ukilia utauliza unalia nini, na yeye Mungu amevuna katika shamba lake. Kinachomfadhaisha Mungu sio mtu kuondoka duniani wala malaika. Kinachomfadhaisha Mungu ni kama ukiishi hapa duniani na usitekeleze kusudi la Mungu la kuweka hapa duniani. Hicho kinamsumbua Mungu na kinamsikitisha Mungu. Father Mwaziku, mimi ni mkuu wa mkoa, nikiondoka hapa duniani na sikutekeleza kusudi la Mungu la kuniweka hapa duniani kupitia Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni mteule wangu, ambaye ndiye ananiteua mimi kuwa mkuu wa mkoa, basi maana yake ni kwamba malaika, Mungu wanasikitika kwamba sikuishi kwa kutekeleza kusudi la Mungu la kukaa hapa duniani. Na ndio maana Mungu akichukua maisha ya binadamu hachagui sana kwamba unaondoka katika umri gani. Yeye umri wote anauchukua kwa sababu anavuna katika shamba lake. Mapadre mnaonisikiliza, najua mnaweza mkasema sasa mmemruhusu huyo mkuu wa mkoa azungumza hapa, ataanza sasa kutoa mahubiri mengine mapya. Lakini nimekuja hapa kuwapa pole na baba askofu mkuu, kukupa pole pamoja na wenzako, hata na jirani yetu aliyetoka Kigoma, tunatoa pole baba kwa kuondokewa na mpendwa wetu huyu ambaye ameelezwa hapa. Neno letu sisi kama serikali ni kwamba kuondoka duniani kwa Padre Charles Nyamiti kusikorofishe uhusiano wetu sisi na Mungu. Mungu abaki na hadhi yake, amevuna katika shamba lake. Kama vile ambapo sisimizi wanakupanda kwa kawaida, huo humuondoi yule anayekuuma tu, unavuruga mguu mzima, na ndivyo na Mungu anavyofanya hivyo. Na tunajua kabisa kwamba ametuhudumia. Tumesikia ni mtu ambaye ana viwango vya hali ya juu vya elimu, kitu ambacho tunahitaji kujifunza pia. Na tumeambiwa vipaji vyake si tu kwamba alifundisha teolojia, alifundisha hata muziki. Muziki ni sifa kubwa sana. Mfalme Daudi ambaye ana sifa sana, sifa yake moja kubwa ni kupiga vinubi na vitu vingine. Baba huyo ameondoka hapa duniani. Amekaa hapa, alikuwa anapakua ujinga katika vichwa vya watu, anapakia akili ndani ya vichwa vya watu. Ndio kazi alikuwa anafanya hapa duniani. Na ndio mimi nasema kwamba nakuja hapa kushukuru Mungu kwamba tunahusianishwa na mtu ambaye alionyesha utumishi wa kutukuka hapa duniani. Nisamehe Baba Askofu Paulo Ruzoka kwamba nimechelewa kuja hapa mzee wangu. Ni kukuruka kara ya corona na nini, nilikuwa nahangaika huko. Asante mzee wetu kwamba umetuwekea hata na utaratibu wa kukaa kwa utaratibu mzuri namna hii ambao unaonyesha kwamba kanisa linajali. Kwa hiyo nikaambiwa sasa kama usipofanya bidii ujue kwamba sasa karibu tunamaliza maliza. Kwa hiyo tumekuja hapa kuliambia kanisa kwamba mtasimama katika nafasi yenu. Kifo kina nafasi katika maisha kama vile maisha yanavyokuwa na nafasi katika kifo. Imagine kama tungekuwa tunakaa hapa duniani hatufi. Maana yake ni kwamba Baba Nyamiti tungekutana naye miaka trilioni.
Kwa sababu si hatufi. Kusingekuwa kuna haja ya chuo kikuu, kusingekuwa kuna haja ya kuja kanisani, kwa maana kusingeniambia kwamba sitafika mbinguni, nisingekwenda kanisani. Na mimi kwa kweli kama tungekuwa hatufi, kitu cha kwanza ningefanya nisingekwenda kanisani. Mimi nakuja hapa kwa sababu naogopa kwamba nisipokwenda kanisani nitapata shida, alafu mimi nitakwenda jehanamu. Kwa hiyo kifo kinaweka pumzi mpya katika maisha, kama vile ambavyo maisha hayana maana kama hakuna kifo. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo leo tunapokaa hapa na kumuona baba amelala hapa, ni kweli tunahuzunika kwa sababu tunakosa kampani yake, lakini kifo hiki kinaweka pumzi mpya katika maisha. Sasa tunafanyaje? Kama ameondoka duniani hapa, ninachoweza kusema sisi ni kwenda kama Ayubu alivyosema, Mungu chukua kila kitu, beba kila kitu, lakini niachie ulimi wa kulitaja jina lako. Ushuhuda mkubwa sana ule. Sasa unaweza kuimagine mtu mkuu wa mkoa, mwanafunzi, mimi sijui tena cheo mmoja niwahi kupewa hapa, nilipewa cheo cha uinjilisti. Nizungumza na watu ambao ni maprofesa, nawaambia nini? Hilo hilo la Ayubu. Na tena mwisho wake akamchizi. Akamwambia si huyu Mungu wako unayemtii. Kama vile mnavyofanya katika kanisa Katoliki hapa, mnamtii Mungu, mnamsikiliza sauti yake, mnatuambia tuende kwenye mwenendo ule ambao unampendeza Mungu. Sasa mmefika, si unaona baba huyo ameondoka duniani? Si huyo Mungu huyo? Watakwambia maneno mengi sana. Kwa sababu shetani sifa yake kubwa ni bidii. Anataka tukorofishane tu hapa tusielewane, ameondoka duniani, atuambie kiko wapi na nini. Kanisa semeni tu, Mungu ulioko juu mbinguni, chukua kila kitu, lakini utuachie ulimi wa kulitaja jina lako. Ndiye aliyesema huyo Ayubu kwamba Bwana ametoa na Bwana ametoa na jina lake la lihimidiwe. Nilipata shida sana kujua ni yupi, nilipoona picha tu ndio nikajua, oh, nimeelewa. Kwa hiyo nasimama hapa kwa niaba ya serikali kusema sisi watu wa Tabora leo tunaheshimu na kumshukuru Mungu kwa kuhusianishwa na mtu mwenye historia ya sampuli hii. Acha upepo upite tu bwana, hawezi kunikorofisha hapa. Mimi